Hili jambo ambalo nalizungumza hapa ama unaliona hapa sio jambo geni sana, kama we ni mfuatiliaji mzuri sana wa kwenye YouTube channel yangu hii ya Geah Habibu, kwa sababu mambo ni mengi yameshatokea staili kama hii ambayo nairipoti leo, ambapo unakuta mwanamke yuko na mahusiano na mwanaume, inafika kipindi mwanamume anafanya visa, anafanya vituko, vipigo, nini, yani mambo yanakuwa tafrani. Na mwanamke unapoamua kwamba nimeshindwa, ngoja niondoke niende nikaangalie maisha yangu sehemu nyingine, basi yule mwanamume anakuwa hakubali kukuachia. Yani anataka aendelee kukaa na wewe uendelee kuteseka, ukae naye uendelee kuumia. Wakati huo bado hana time na wewe, lakini anataka uendelee tu kuwa naye, yani ili mradi tu, yani uwepo, yani uwepo tu, unashangaa shangaa mbele yake, usiwe na mbele wala usitafute mwenzio kwenda kukuliwaza. Anataka tu akuone hapo. Siku akijisikia akubutue, siku akijisikia akutukane, siku akijisikia akudhalilishe, yani ili mradi tu. Lakini ukisema kwamba ngoja niondoke zangu niende nikatafute maisha yangu kwingine, nipate na mwenzangu mwingine, maisha yaendelee, basi hilo linakuwa ni kosa la jinai kwa baadhi ya wanaume. Sijui kwa nini wanaume wanakuwa hivyo. Na mara nyingi ikitokea hivyo, basi ukute mwanamke hatima yake ama maisha yake yanakuwa yako hatarini kutoka kwa mwanaume huyu ambaye nimemuelezea mwenye tabia hizo ambazo anataka ukae naye tu akuone tu, lakini akutese, akunyanyase, akupige, akufanyie vituko vya kila aina. Ukiondoka ukiamua kwenda kupata mwingine, basi yeye hilo kwako linakuwa ni kosa kubwa sana. Lazima aidha akujeruhi au akumalize kabisa, kuondolee uhai wako. Sasa na hili limetokea tena maeneo ya ni Vingunguti ile karibia na Tabata, karibia na mto Msimbazi wanapaita, ambapo kuna msichana hapo na mwenyewe ameuawa na mwanaume ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake, ambaye aliwahi kuishi wote. Na sababu kubwa, mambo ni mengi kwa sababu wana kesi nyingi nyingi tu polisi, na mpaka mwanamume anafanya tukio hilo alikuwa na kifungo cha nje cha miezi 4, alipewa kifungo cha nje kutokana na makosa tu ya kumtishia udada, ya kumpiga, yani ya kumkarasha, ya kumsumbua udada. Alishaenda polisi kushtaki mpaka mahakamani, mpaka mahakama ikahukumu kwamba ahukumiwe kifungo cha nje. Yani wana hiyo kesi mpaka anafanya hayo mauaji ambayo ameyafanya huyo dada. Kwa hiyo huyo dada alipokuwa ameondoka kwa huyo mwanaume kuamua kuishi mwenyewe, yani huyo mwanaume akafanya uchunguzi wake na akajua huyo dada anaishi wapi, na baada ya kujua akaenda kumvizia. Kwanza alimfuata kumbembeleza kwamba yamalizike yaishi, lakini huyo dada alikataa. Sasa alivyokataa ndo akamvizia siku hiyo asubuhi, kwa sababu anajua huyu msichana anatoka asubuhi asubuhi anaenda kwenye biashara zake. Akamvizia asubuhi asubuhi ndo akamchoma na visu akamchinja, alafu yeye akatokomea kusikojulikana. Sasa wasikilize ndugu wa marehemu ambao ndo walikuwa wako hapo kwenye msiba na kufuatilia taratibu ili kwenda kumuhifadhi ndugu yao.
Ni wifi yangu. Taarifa nimezipata jana asubuhi alfajiri saa 11. Yaani alimpigia bodaboda simu kwamba amfuate nyumbani kwake ampeleke stendi. Yule bodaboda wakati anajiandaa kuja kakaa nje anamsubiria. Sasa bodaboda alipofika pale kakuta tayari yule mtu kashamvizia kashamuua. Ye kakuta tayari majirani wameshamfunika na nguo, damu zinavuja. Wakati amekaa nyumbani kwake anamsubiria bodaboda afike, kumbe yule mtu alikuwa amejificha sehemu, kamvizia akamchinja. Yaani walikuwa na mahusiano kipindi cha nyuma, lakini wakawa wametengana. Yaani alikuwa anamvamia vamia tu mara kwa mara, anaenda nyumbani kwake pale, anamvamia, anampiga, anamtishia kwamba nitakuua. Na alikuwa na kesi kama tatu. Ya kwanza ndio hiyo ikawa imeisha, akawa amepewa kifungo cha nje miezi 4. Nyingine hapa ndio kesi yake ilikuwa inasomwa leo. Nyingine sijajua, yani zilikuwa zimeunganishwa unganishwa kesi zake, lakini alikuwa na matukio kama matatu hivi. Alikuwa anafanyia vurugu nyumbani kwake. Hajakamatwa, amekimbia, ila tulivyokuwa pale polisi mmoja wapo aliyemdhamini kakamatwa. Kwenye hiki kifungo cha nje alikuwa anamdhamini. Mmoja akakimbia ambao ni dada yake, mwingine kakamatwa. Ndio yuko polisi sasa hivi. Sisi tunataka tukamhifadhi tu ndugu yetu, alafu mengine wamesema kesi tarehe 23 tunasafirisha Morogoro.
Naitwa Zungu maarufu. Nilipata usiku bodaboda akaja akagonga nyumbani, wakasema kuna mtu ameuliwa hapo. Sasa tukatoka hapo na mwenyeji wetu tukaenda kuangalia, ndio yametokea kama hivyo. Mtumia hatujamfahamu, tulipofika kule tukuna maelezo tukajua ndi Yeye. Sio vizuri kufanya vitu kuuana kama ng'ombe nini. Unajua makabila mengine yashaanza kuona damu, so inakuwa sio sawa. Yeah. Hapa kinachoendelea tuwasubiri mwili unatoka hospitali kuja hapa, tunafanya mpango wa kuaga kwenda kumhifadhi dada yetu Morogoro.
Mimi naitwa Daniel Luze, mjumbe wa eneo hili Tabata Msimbazi, shina namba 14. Taarifa zilinifikia asubuhi ya kuamkia jana. Nilitoa tu taarifa kwamba kuna jambo limejitokeza hapo, kuna jamaa kaua mtu. Baada ya taarifa hizo ndio tukaja kwenye nyumbani hapa, fika tukathibitisha, tukaambiwa kwamba ni kweli hilo jambo limetokea. Kwa kweli ni jambo ambalo sio jambo jema. Vijana sasa hivi kujichukulia maamuzi yao wenyewe ni jambo ambalo linasikitisha sana. Naona Kwa mfano hili lililojitokeza hapa limetusikitisha sana. Kwa upande wa viongozi tunahisi vijana wasichukue maamuzi kama hayo. Ni maamuzi ambayo hayana faida katika jamii.
Mimi marehemu ni mjukuu wangu. Ila kwa sababu sina tu imvi, lakini ni babu yao niliobakia. Taarifa za kifo chake kimenipa msikitiko mkubwa, kwani ni wakati wameniacha katika wakati si salama, na mpaka sasa majibu sina. Nitapata sina majibu, namwachia Mungu, lakini bado nipo katika majonzi makubwa.
Lakini pia kuna msichana naye ambaye alizungumza, mdada ambaye yeye ni jirani, ni kama marafiki, ambapo huwa wakitoka asubuhi kwenda kwenye mihangaiko yao wanaondoka wote, yani wanakuwa wanaongozana kwa sababu wanatoka usiku mwingi, kwa hiyo yani saa 10 au saa 11 alfajiri, kwa hiyo wanakuwa wanaondoka kwa kuongozana, kwa hiyo huwa wanaamshana wenyewe. Anaelezea namna ilivyokuwa.
Yeye tunaamkaga tunaenda wote kazini. Kwa hiyo juzi kaniamsha kuamkia jana. Kaniambia hivi, jiandae tuondoke. Nikaenda nikaingia zangu ndani nikajiandaa, yeye akaenda chumbani kwake. Kaka kanisubiria. Dakika mbili sio nyingi akaja akanigongea tayari, nikamwambia ndio tayari. Akaja akakaa hapa kwenye ndoo. Nikamwambia basi ngoja nikaamshe wenzetu tufanyeje? Tuondoke. Nimezunguka zangu huko nyuma nimeenda kuamsha. Nilivyoenda kuamsha akaniambia basi nageuza tu namsikia anaanza anagumia, mama nakufa, nakufa. Ikanibidi nitoke kule nduki. Nimekuja hadi hapo nikapishana naye huyo mume wake alomuua. Nikapishana naye hapo, anaweka kisu, anachomeka, anakimbia. Nimefika hapo nimepandisha hapo nikamkuta yeye kalala hapo chini. Damu zinatiririka, kanibidi na mimi nifanyeje? Nipige kelele watu watoke nje. Walipotoka nje wakaanza kawa wanaangalia, wanasema tuwaite tumpigie mjumbe. Nampigia mjumbe apokei. Alikuwa anajiandaa kabisa kabisa pochi yake, kakaa hapa ananisubiria mimi nimeenda kuamsha watu tuondoke.
Ilikuwa mida gani hiyo?
Saa 10. Sokoni, anafanya biashara ndogo ndogo tu sokoni stereo. Amna, yeye aliachana naye. Yaani yeye anakuja tu anamsumbua. Mara kibao tu anakuja anamsumbua. Mpaka ile juzi alivyokuja, alikuja saa 10 na mjumbe. Amekaa pale ananiambia tusuluhishe, akamwambia hiyo kesi ipo mahakamani, mimi siwezi kusuluhisha hata kama ukamwita mjumbe tuongee, hakuna kitakachoongeleka, tunaenda kuongea huko huko. Kwa hiyo akawa anazunguka zunguka. Alipokuwa anazunguka nikamwambiaje, hata huyu leo atakuja atakusumbua. Nilipomwambia vile akaniambiaje, sasa mimi nitafanyeje? Ila huyu leo atafanyeje? Atakusumbua. Na kweli ile saa 10 si ndo alikuwa amemvizia. Nilipoona mimi nimezunguka hivi, akaja unahisi katokea huko.
Da. Kwa mwili ukaja
Yeye karudia hivi. Kwa hiyo nimepishana naye hapo.
umepishana naye hapo kwenye hicho kichochoro hapo.
Mwili umelala hapo. Yaani hapa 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 hapa. Anakuja, yani alikuwa anakuja mara kibao anamsumbua.
Anamsumbua sumbua.
Nilikuwa mimi yani hii nyumba nzima ndo nakuaga wa mwisho kulala kwa sababu ndo mpaka nimalize kupika visheti naingia ndani. Siku nimekaa hapa napika, shangaa ikaja nduki kabisa moja kwa moja ndani. Alipopita moja kwa moja ndani ikanibidi mimi nifanyeje? Niwapigie sungusungu. Ndo akaja wakamchukua, akaenda polisi, wakamkuta na visu viwili. Yaani mara kibao kila akija lazima awe na visu hivi viwili. Ni mrefu. Ni mrefu tena anapenda kuvaa tena jezi za Simba. Yaani hizo ndo jezi zake. Ya blue bahari na nyekundu. Yaani ndo hizo jezi zake. Mimi ninapomuonaga namkuta na jezi ya jana, kama ile siku nilipopishana naye hapo, alikuwa amevaa jezi ya blue bahari ya Simba.
Hiyo siku akafanya tukio asubuhi.
Nilipopishana naye. Sasa shangaa mtu analia, ndio inabidi kule nitoke nduki. Nikajua yeye kafanyaje? Kakabwa. Nafika hapo napishana naye na mazaa anachomeka kisu anakimbia. Nifika nisimama hapo nikapiga kelele, nimesogea hapo nikakuta damu. Azunguka, alizunguka, alilia tu hivyo alivyolia. Mama nakufa. Njoo mnisaidie. Ndio mimi nilivyokimbia kule. Fika hapo basi, yani hayo ndo maneno yake aliyoongea.
Kwa majina naitwa Imelda Sabuni, mjumbe wa Msimbazi Magharibi, shina namba 5. Taarifa kweli ilikuwa jana alfajiri mida saa 10 nilikuja kugongewa hapa na wananchi kwa katika mtaa wako kuna tukio, ikabidi ninyanyuke usiku ule nikaenda hadi pale. Kwenda kweli nilivyofika pale nikamkuta yule dada ameshafariki, yuko pale chini. Ikabidi hatuna jinsi, tukampigia mwenyekiti pamoja na polisi jamii, wakaja pale. Walivyofika pale ikabidi naye mwenyekiti akafanya juhudi ya kuwaita maaskari. Kuita maaskari wabebe ule mwili. Kweli walivyokuja maaskari ikabidi waugeuze ule mwili. Manake alikuwa ameanguka kalalia kifudifudi. Tuka pale chini tu tunaona damu, lakini tukawa tujui jeraha. Ila katika mkono hapa alikuwa kachanwa na kisu. Tukawa tunajua jeraha tu ni la hapa. Lakini maaskari walivyokuja kumgeuza hivi, kumbe alikuwa kapigwa kisu hapa. Yaani kile kisu yani alimpiga yule kijana inavyoonekana, alafu kama kakiburuza hivi. Yaani kamtoboa shingoni hapa. Basi kiasi kwamba hadi koromelo likawa linaonekana. Basi kwa hiyo maskari pale wakafanya juhudi zao, baadaye wakaja wakaubeba ule mwili wakaondoka zao. Shughuli ndio ilikuwa hivyo. Mara kwanza alikuwa anaishi naye, ila wakaja wakatengana kutokana na yule dada azai. Kwa hiyo yule mgogo akamwambia mimi wewe basi. Kweli yule dada akaamua achukue vitu vyake akarudi kwa kaka yake. Kwa kaka yake kakaa, kwa vile ni mkubwa alivyojiona, ikabidi atafute nini? Eneo lake, ndo chumba kile alichokuja kule kupanga. Kwa hiyo alivyopanga tu siku ya kwanza ya pili yule mwanaume akaja akamfanyia fujo. Mimi nikaja nikaamshwa hapa, nikaita polisi jamii, tukaenda tukaamlia ule ugomvi na tukamtuma, manake alimwibia hadi hela hiyo siku ya kwanza, alimwibia 1,300,000. Tukamwambia nenda kachukua arabi ili tumfanyaje, tumkamate. Kweli yule dada akafanya vile, ni yule kijana kweli akakamatwa, akatiwa ndani na kesi bado iko mahakamani. Akatolewa dhamana, yani katolewa dhamana yule kama ana wiki mbili hivi. Kwa hiyo alivyokuja hapa katikati tena akawa anamletea vurumai. Kuna kipindi mimi nikaja kuitwa hapa sipo, ila kuna kipindi tena kafanywa vurumai, ilikuwa usiku. Mimi nikaja kuitwa nikamwambia najisikia vibaya, ila nikachukua simu nikawapigia polisi jamii na kweli wakawahi pale. Walivyowahi wakamkamata wakampeleka tena lock up. Sasa hadi jana juzi mchana alikuja yule kaka. Kwa vile mimi ameshanifahamu, akaenda kumuita mjumbe ambaye ni Juma Bilali wa mara kwanza, mjumbe wao. Wakaongea sana, wakazozana pale, kuzozana wanataka yani yule mjumbe akamfungulie mule ndani. Maana yule dada alikuwa mule ndani, yule dada ila aligoma, na inavyosemekana kwa ile juzi ile ile alikuwa akashinda kijana hapo darajani, kuna sehemu inaitwa darajani, kuna sehemu huwa anakunywa kunywa, alikuwa kalewa sana, alikuwa anaongea yani mimi huyu Lucy lazima nimkomeshe. Lucy lazima nimkomeshe. Sema si unajua maneno, unaweza ukamchukulia mtu hatua, kumbe maneno tu, labda kalewa nini, kumbe hatukujua kama litatokea hili. Kweli usiku wake kaja akamvizia yule dada kamuua. Yani mimi ninachoomba, yani sijui serikali tusaidie vipi, maana kwa mfano kama mimi hapa wenye asili ya ukorofi hawa ni Wagogo, na hapa kitongojini kwangu mimi Wagogo ni wengi na matukio yao nakutana nayo sana, ila alijatokea la kuua. Hili sasa limekuwa too much. Yani ya kugombana kupiga wanawake mara kwa mara, wanapiga sana wanawake. Yani hili ndo funga kazi. Na wa machinjioni pia ingekuwa inawezekana visu wawe wanaweka huko huko, wakirudi wao majumbani warudi tu wao kama wao, lakini hivyo wanavyorudi na visu vyao yani ni mtihani. Wangekuwa wanahifadhi visu vyao huko kwa wao, wakirudi wao wanarudi tu na uniform zao. Maanake hivyo visu ndio vinaofanya kazi ya kuwaulia watu mitaani.
Lakini pia mwenyekiti wa eneo hilo alithibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Kwa majina naitwa Haruna Ruben Adam, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msimbazi Magharibi, kata ya Tabata, wilaya ya Ilala. Ni kweli jana tarehe 11 majira ya alfajiri saa 10 nilipigiwa simu na askari wangu polisi jamii kunipa taarifa kwamba kuna mwananchi amechomwa kisu katika mtaa wetu. Kwa vijana wangu walikuwa tayari washafika pale kwa ajili ya kutoa usaidizi zaidi, na wakati mimi nakimbia kwenda kwenye tukio, wakaniambia bana, huyu ambaye amejeruhiwa inaonekana hata mwili wake hawezi kujitikisa.
Kwa tafsiri kwamba inawezekana alikuwa ameshapoteza maisha. Kwa na mimi nikawa nimefika pale nikavitaarifu vyombo vya usalama, yani kama polisi. Polisi wakaja kwa ajili ya usaidizi zaidi. Baadaye tukachukua mwili pamoja na taarifa na taratibu za kipolisi zikaendelea. Mwisho wa siku tunaendelea na kuomboleza. Baada ya polisi kuja, kwa sababu kitaratibu mtu akipata madhira kama hayo, maana yake tunaacha vyombo vya usalama ndio vishughulike na hilo. Baada ya kumgeuza, ilionekana na majeraha shingoni, sehemu ya ziwa pamoja na mkononi, mkono wa kushoto nafikiri. Yaani shingoni ni kama vile mtu aliyechinjwa na kisu, eneo la kifuani hapa kwa upande wa kushoto inaonekana ni sijui alichoma, siwezi kujua, lakini na mkononi ndo pana jeraha la kukatika. Kwa taarifa za awali za wale majirani pale, yule binti aliyeuawa inasemekana aliyetekeleza hilo jambo alikuwa ni mtu alikuwa na mahusiano naye. Hapo kabla inaonekana waliishi pamoja kama mtu na mumewe, lakini hawakubahatika kupata watoto. Hivyo baada ya siku kwenda kukatokea kutoelewana kwamba mwanaume alionekana akimpiga sana yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kutokana na hilo akaamua watengane, kila mmoja aishi maisha yake. Baada ya kutengana ndo huyo binti akawa amepata chumba kwenye eneo ambalo tukio limefanyika, lakini mwanaume naye akawa anakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa taarifa zingine ni kwamba mwanaume alikuwa ameshafanya majaribio ya kumtishia kwamba atamuua, na askari wetu jamii kuna siku alifanikiwa kumkamata huyo kijana akiwa na visu viwili, wakampeleka polisi, polisi wakamchukulia hatua. Baada ya hapo akaachiwa, na anaonekana alikuwa pia na kesi zingine. Hivyo alikuwa anatumikia kifungo cha miezi 6 kwa kusemekana, sina uhakika na hilo. Kwa hiyo hata hivyo amefanya kosa akiwa yuko ndani ya kifungo cha nje. Mpaka sasa hajafanikiwa, kwa sababu hatujafanikiwa kumkamata, kwa sababu baada ya taarifa ya tukio lake niliwatuma askari wangu waende kwenye chumba alichokuwa anaishi huyo kijana. Walipofika pale hawakumuona, wakajaribu kuangalia maeneo mengine ndani ya mtaa hawakumuona. Kwa baadaye tukaendelea na shughuli zingine kwa ajili ya kumsaidia yule marehemu. Nilipata jina moja tu, Jackson. Yes, lakini marehemu majina kwa anaitwa Lucia somebody Lucia. Mpaka sasa kinachoendelea ni taratibu za kipolisi, kwa sababu sisi mamlaka yetu yaliishia kutoa taarifa polisi kupata usaidizi, na tunashukuru walitupa usaidizi kwa haraka. Baadaye taratibu zingine zinaendelea za wao, wanajua kwa sababu ni taaluma na pamoja na mambo mengine ya kuona jinsi gani ya kumpata muhusika, lakini pia mwili ulichukuliwa kwenda kuhifadhiwa na kufanyiwa taratibu zingine. Hivyo tulipata usaidizi mzuri kutoka jeshi la polisi. Kwanza kabisa nasikitika sana kwa tukio hili, kwa sababu ni matukio ambayo yanaondoa utu, yanatisha, ni matukio ambayo kwa nchi kama Tanzania hatujayazoea. Hivyo linapotokea tukio kama hili linaleta simanzi kubwa sana. Lakini kikubwa naweza nikawaasa jamii tuondokane na tabia za kuchukua maamuzi pasipo kufuata utaratibu. Hata kama itatokea kuna changamoto sehemu, basi tufuate taratibu zilizopo kwa ajili ya kutatua ama kumaliza matatizo hayo. Lakini kuchukua hatua ama kuchukua maamuzi mwenyewe yanapelekea jamii kutokuwa na amani, na mwisho wa siku taifa linakuwa linaenda katika njia sio nzuri. Lakini kingine, watu kumrejea Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati mwingine jamii tunakuwa na tunapotoka kwa sababu tumekuwa mbali pia na mafundisho ya dini pamoja na mafundisho mbalimbali ya kiimani. Hivyo niombe wanajamii wale ambao wana dini zao, basi tuwe wepesi kuwa kwenye ibada na kumrejea Mwenyezi Mungu, lakini pia kutii sheria na taratibu za nchi ambazo zinatuongoza. Mwisho wa siku nafikiri jamii yetu itaendelea kuwa vizuri. Asante sana.
Pamoja na yote lakini mwenyekiti pia alitoa wito kwa watu wenye tabia kama hizo au wanaume wenye tabia kama hizo. Ikifika kipindi mwanaume wewe mwenyewe kaa jitafakari. Kaa mwenyewe, tulia, jiulize maswali kwamba je, haya ambayo namfanyia huyu mwanamke anastahili kufanyiwa hivi ninavyomfanyia, au hivi ninavyomfanyia ni sawa, au kama anataka kuondoka nimwache aende kwa sababu alishachoka na mimi? Kaa jitafakari, kama tabia yako unaona kwamba huwezi kubadilika, huwezi kubadilisha hayo mambo ambayo umekuwa nayo, muache mwenyewe, mtu wa watu aondoke, acha dada watu aende.
Acha mwanamke watu waende, acha msichana watu waende akaangalia maisha yake sehemu nyingine. Sio lazima kuishi naye wewe ambaye pengine unaona umeshatosheka naye, unamwona hapendezi, unamwona tena huridhiki naye, mwache aende kwingine kuliko kuendelea kumng'ang'ania wakati umeshamwona kwamba yeye hafai, unampiga, unamdhalilisha, unamfanyia vitendo vibaya vya ukatili. Mambo kama hayo yanakuwa hayapendezi. Pamoja na kwamba bwana amekimbia, lakini hata wewe mwenyewe ukikaa ukiangalia anakimbilia wapi? Serikali ina mkono mrefu. Iko siku tu, na damu ya mtu haiendi hivyo hivyo. Iko siku atakuja, atakamatwa, atatiwa nguvuni, jeshi la polisi litaweza kudili naye. Kikubwa usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.